Mambo imechemka watu wangu. Imagine watu wamekwama China. China! Watu wako China wamekwama huko. Juu ya this woman anajiita Riz Kamunge. Guys, huu ni mwanamke mwenye amekuwa na skando mingi hapa Kenya. Especially kuna this time ya Pastor Kanyari. Alikuwa pale kwa refi ya Pastor Kanyari akatoa matiti hapo nje, na watu bado wanaendelea kumtrust akiwaambia ati anapeleka watu China. And guys, saizi Truth Watchdog ako kwa mikono ya serikali. Riz Kamunge alienda akamstaki juu ya kusaidia watu wenye wamekwama China. Guys, sikizeni hapa Truth Watchdog akiongea about those people saizi wako China, wamekwama huko China. Riz Kamunge aliwaambililia ati atawapatia kazi, waka travel all the way kutoka Kenya mpaka China. Mind you, walikuwa wametoa pesa ya commission, eh? Wakaenda China na hakuna kazi. Mm? Huyu mwanamke ni mwerevu sana, anawapeleka kule na visiting visa, ilhali anajua vizuri hakuna kazi, na akiambiwa awasaidie warudi nyumbani anaenda kustaki watu. Hebu sikizeni hapa Truth Watchdog saa hizi vyenye anasema.
Aliwaambia waende waka sign contract, wakachukue contract papers kwa ofisi yake.
Ehe.
At the time wanakuja, Rish Kamunge already was in Dubai making videos of how ame happen kupata Wakenya wakiteseka. So wakaambiwa, yes, wakaambiwa watapata copy of contract papers huko China.
Rish Kamunge. Ehe, walipelekwa China.
Sasa yes, na ujua pon hapa Kenya walikuwa wameambiwa wachukue kwa ofisi, so wamezimiss kwa ofisi, waende China watazipata.
Watapewa huko, ehe.
And mark you, China don't speak English. Hawa watu wako trained kuongea English at all.
Yes. Yes.
Furthermore, kuna mtu wa 19 years hapo hivyo afai kwenda kazi za nje. Tuko na proof.
19 years.
Yes, she's 19. Ako huko, ako stranded, hawana pads, wanaomba food bro, wanaomba food like tusaidie tafadhali.
Ehe. Walipelekwa na Rish Kamunge.
Wote 10 walipelekwa na Rish Kamunge na hakuna mmoja ako na success story.
Wako wapi? Simkuje tuanike basi.
Wako China.
Mwadhani.
Haya,
Ni ukweli kumbe.
mbele ya Mungu sidanganyi.
Guy. Rish Kamunge. Unapeleka watu wanakoma China.
Kama anadanganya akuja hapa.
That is very well. Sasa nakusuu kwa nini?
Ananisu sababu kuna story ingine kubwa imeblow after hiyo ya China, kuna ingine bigger. Unajua mimi nilikuwa naona venye alikuwa anasema venye anasaidia wa nini?
Ehe.
Ameenda huko inaitwaje? Ameenda Dubai akaona wasee wanateseka, akaanza ku advise wa Kenya hapa. So we thought it was true. Lakini Githaiga, acha usikie. This was one of the lives I recorded.
Ehe.
Wacha usikie venye msa aliongea. Rish Kamunge alikataa kujoin hii live. Sikia hapa. Kwa wapi Rish Kamunge victims? Just a minute.
Bado kwa mafaili.
Tuliweka file.
Sasa kuna ile story yenye nilikuwa nataka kuchapia.
Okay.
Nataka uniambie time ndio unaweza tafuta ku expose hizi maneno cause imekuwa tu hadi manzi juu watu hapa Dubai wanateseka, wale vijana wako hapa Dubai wanateseka manzi, tuko karibu 200 manzi. Na hawa majamaa waliletwa na unaona zile picha za nilikutumia WhatsApp,
Yes.
wanaletwa na hao wamama, wanaletwa huo Mnigeria mwenye nilikutumia hadi namba yake, analetwa huo Mnigeria, alafu nikawacha anaitwa Fatuma anasaidiwa huku, lakini alikuwa unfortunately.
So guys, watu wangu, so huu mama anaitwa Riz Kamunge na huwa ana advertise kazi zake pale TikTok za kupeleka watu Gulf na pia kuwapeleka China. So Riz Kamunge, acheni niwaambie, mkienda kwa, yani nasemanga watu wenye mna travel, tafadhalini fanyeni good research. Kama unataka kutravel, research, fanya research tu yako vizuri, kaa chini uresearch, uangalie vizuri kama umetulia.
Huyu agent mwenye anakupeleka kazi, enda kwa comment section yake, angalia watu wako na lipi la kusema. Watu huwa wanatukana Liz Kamunge kwa comment section yake, na most of the time huwa ana delete those comment, but hata ukienda saa hizi utazipata. Liz Kamunge ni mtu ni she's one of the mtu mwenye amekuwa so exposed kwa mtandao. Wewe ukiona mtu anafanya skado kama hizo, hata zile za Kanyari, mbona umunini umu trust? Saa hizi mambo imekuwa rahisi sana. Ukienda Google utafute Liz Kamunge. Saa hizi si niko na simu hapa. If I want to know who she is, unaenda Google. Rahisi sana. Go to Google. Aya, iko wapi? Ndio hiyo. Una type Liz Kamunge. Utaona kila kitu mpaka hiyo yenye amesunani. Utafute tu polepole. Kamunge. Hata mimi ukinisearch utaniona. Zile video zote nafanyanga hapa utaziona. Ujinga yangu yote hapa utaiona. Utaiona nini? Utaiona kwa nini? Si ndio huyu? Huyu, hii ni YouTube channel yake. Saizi tushajua yuko na YouTube channel, acheni niwaonyeshe. Hata alipost, alikuwa amepost one day ago. Haya. Huyu ni Liz Kamunge, sijui alikuwa anaenda wapi. Si ndio huyu hapa? Hiyo ni YouTube channel yake. Huyu Liz Kamunge. Ndio huyu anapanda kwa gari. Huyo ni Liz Kamunge. Aya, ushaona ako na YouTube channel. Aya, hiyo tuko Google tu tunaangalia. Aya, kuna TikTok, Liz Kamunge TikTok. Tunaenda mpaka TikTok. Uende TikTok. Sasa hapo ndio utapata. Aya. Aya, kuna mwingine hapa anasema direct message to Liz Kamunge. Sikizeni hapa.
Githaka atoke kwa bush akuja akwambie niko na formula, niko sijui na whatever ya kukufanya upate kazi Canada, caregiving, driver, security, sijui gani, nurse, sijui what Canada, na ako Kenya, na yeye mahali ambapo ameenda mbali ni Mbooni. Leo niko na furaha na sipingani na mtu, lakini mimi nataka kuwachanua sasa. Leo nataka kutoa siasa. Mimi nataka kuambia kitu moja hapa Canada, mtu asikwambie hata kama ni
Sasa nimewaambia mkitaka kila kitu mnapata, unaenda una search. Huyu mzee anaongelelea nani?
professional agent gani, asikwambie na
Angalia hapa. Anaongelelea nani?
asikuja kwa sura ya malaika kwako akwambie mimi nimekutafutia kazi Canada.
Angalia hapo. Sijui kama unaona vizuri.
Hiyo ni uongo.
Anaongelelea Liz Kamunge.
Hapa kupata kazi mtu anafanyaga hivi number one.
Aya, na huyu ni Liz Kamunge hapa.
That is why I have said hakuna mtu natoa Kenya nikileta Dubai.
Nasikia.
Hakuna. Zile kazi zenye nimepata for now when I'm in Dubai. Hakuna mtu natoa. Wewe ambao uko Kenya unasema Rish nitafutie kazi Dubai, sikuleti. Aki, I will not bring you. Let me first deal na huyu mwenye
Hapo sasa ni kujifanya anajifanya. Hakuna kazi amepata ya China. Hakuna kazi hata moja ya Dubai hakuna amepata. Sasa zenye ako nazo ni za China, kuza ako na connection, anajua atalipia watu visit visa wafike China, alafu zile pesa za commission akule. Wale watu wakishafika kule wanarudishwa na nani? Na watu wao ama well wishers. Saa hizi Truth Watchdog anasaidia kama well wishers. Alafu unajua yeye ni mwelevu. Anajua wale watu cause wako tu chini. Unajua watu wengi wenye wanatafuta kazi hizi nchi ni watu wenye wako chini sana kimfuko. So anajua hakuna mtu ataweza kwenda kwa social media to talk about this. Ashaeka pesa kwa mfuko. 190K. 190K. Anakulipia, maybe akilipa sana, analipa like tuseme 40K kutravel kwako. Alafu like 10K ya ile visiting visa. Hizo pesa zingine anaweka kwa mfuko. Alikuwa amepeleka watu wangapi? Watu 10. Liz Kamunge. Hizo pesa zote 1 million anaweka kwa mfuko. 1 good M anaweka kwa mfuko. Na anawacha watoto wa wenyewe wakilia. It's very very bad. It's very very bad kuona mwanamke mwenye hana huruma na watoto wa wenyewe. Sometimes wazazi huwa mtu anapata anauza ng'ombe, anauza nini, kuku, At least ndio mtoto wake hata atravel aone kama ata change life ya kwao. But mtu kama huyu Liz Kamunge, imagine 190 utakuwa umeuza ng'ombe wangapi? Eh, hata si hata wengine unauza shamba ndio mtoto wako at least aende ng'ambo atafute tu kitu kidogo alete pesa nyumbani. The hell, Liz Kamunge anapeleka watu China na watu hata hawajui kuongea Kichina. Na mnajua venye tunaonanga hao wa China ni watu wenye wako na hasira. Guys, hata heli kwenda Gulf. Instead ya kwenda China ati unaambiwa utaenda kulipwa 90K na unaenda pale kuteseka, hata lugha yenyewe huelewi, huwezi elewa. Wale watu wako na hasira sana. Unasikia unapelekwa na visit visa. Nani utaenda kule akutengenezee hii working visa ama working permit? Na we mwenyewe hata huwezi elewa. Guys, ukitoka hapa fikiria pale si kama Kanairo. Ati unatoka unaenda Nairobi. Kwenda China si kama kwenda Nairobi, my friend. Kule ni nchi iko na sheria. Na let me tell you guys, sijui kama mnajua nchi zingine zinakuanga so so strict, si kama hapa kwetu Kenya. Nchi zingine acha nikuambie zinakuanga so so strict. Alafu sasa tena ujue watu wenye wako pale si rahisi kuona watu weusi. Kwa watu maybe 1000, hata si 1000, tuseme like 10,000 unapata mtu mmoja mweusi. Ukishaenda pale, ufike pale uanze kuradarada, siku moja tu umewekwa ndani. Hata wewe mwenyewe huwezi kuwa na nguvu hata ya kutoka kuenda mahali. Kitu ya kwanza huna visa yako ime expire, utaenda wapi? Eh? Hakuna mtu unajua, hujui lugha, hata hujui kuomba maji na Kichina. You know guys, sometimes fikiria ukifanya kitu. Huyu Liz Kamunge anakupeleka tu pale na hakuna mtu anakuconnect na yeye, anakuambia ati utachukuliwa. Unaenda pale yani unazubaa, unakaa pale unazubaa, huna mtu mwenye anaweza kukusaidia. Hii mara nyingine unasikia umeshikwa. Ndio huo unapelekwa deportation. Pale unaenda una let me tell you guys. Fanyeni research. Mtu kama Liz Kamunge ameanikwa kila mahali mpaka akitolea Kanyari matiti. Unaweza mtrust aje? Guys, acheni sometimes pia sisi tukifanya kitu tukuange tunafikiria. Huyu agent unaangalia amepeleka akina nani? Jaribu kutafuta hao watu ujue ni ukweli amewapeleka ama hawajapeleka. Na unaenda hapo unatoa pesa zako 190K unampatia Liz Kamunge. Mwizi, mwizi Liz. Oh my God. Guys, endeni kwa comment section yake. My friend, mtajionea. Mtajionea hata hizo kazi za China huwa na nini. Acheni tumwangalie.
Kuja akatupwa pale.
Sijui kama saizi anaweza kuwa amefunga hiyo nini yake. Acheni tumtafute. Mtaona, si wadaganyi. Liz Kamunge. Lazima utapata watu hawakosangi kwa comment section yake. Ah, ile akaunti yake nini? Ile akaunti yake mbona haionekani? Ile akaunti yake yenye iko na followers wengi. Don't leave your password.
Inawasumbuanga sasa.
Ah,
Una-applyia mtu visa ya kwenda Canada na unaachwa na passport yake. Kama embassy yenyewe haihitaji passport, huendangi kuacha, wewe unaachwa nayo ya nini?
ndio ya kwenda Canada. Na ni mwizi, ni ya 2023.
Anytime you are applying hizi European countries, Canada or wherever, isipokuwa Gulf. Gulf mimi sijui. Let me talk about mahali mimi naweza kupeleka.
Hiyo ni video ya 2023. Acheni sasa tutafute video ya juzi. Amefanya vizuri. Uone venye watu huwa wanamnini kwa comment section. Na bado unakubali nini? Lakini huwa anavuta zingine, bado unakubali akupeleke. Hata kuna watu wengine sasa hapa instead wanasikia hiyo skado, unasikia I'm interested. I'm interested. Apeleke watu Saudi. Saizi naona ana advertise kazi za Saudi. Saizi ati amekaa mahali anakunywa kajuisi hapa na watu wanateseka kule China. Comment section anavuta. Anavuta zote, hamwezi ona. Ni mwizi. Liz Kamunge. Guys, be careful. Be careful with her. Saizi watu wako China. So guys, mimi nawaachia hapo. Kitu yenye nataka tu kuambia ni tuchanuke tu kidogo. Kidogo tu. Tusiumie sana. Yeah, my agency ni wengi, especially in this time wanajaribu kudanganya watu hapa na pale, tuko na kazi sijui za China, tuko na kazi za wapi. Guys. Tafadhalini. Tafadhalini tuchanuke. So guys, mimi nawapenda sana And kindly subscribe. See you in the next video. Bye bye, much love.